Ni matumaini yangu hujambo na karibu popote pale ulipo. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana ni kukaribisha dimbani katika uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa, lakini pia ikiwa ni habari kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Kubwa zaidi la kufanya, hakikisha na subscribe. Karibu ni kukaribishe. Ninayo taarifa rasmi sasa baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana kabisa na Patrick Aussems Uchebe ambaye alikuwa ni kocha mkuu ambaye alikuwa akiongoza timu hiyo kwa misimu miwili hivi sasa, ambako amefanikiwa kutoa kombe ama makombe ya ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba msimu 2018-19 aliweza kutoa kombe hilo ikiwa ni mara ya pili mfululizo kwa Simba, lakini pia akielekea kwenye la tatu mfululizo baada ya kuweza kufanya vizuri kwenye michezo takribani 8 kati ya ile 10 ambaye alikuwa tayari ameshakwisha kuicheza. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting ambako alifanikiwa kupata ushindi wa goli 3-0. Baada ya hapo zikaibuka tetesi mbalimbali kuhusu kuondoka kwake, nazo pia tukakuletea kupitia hapa Dream Online TV na nikakuchambulia kwa kina kuhusiana na baadhi ya sababu ambazo zilikuwa zinapelekea mpaka zile tetesi kuweza kuwa miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nikikuletea, lakini pia katika uchambuzi wa kina naamini kwa sasa umeamini na taarifa ambayo iko mjini. Lakini tukiachana na taarifa hiyo sasa, baada ya Simba kuweza kuachana na Patrick Aussems Uchebe, kocha mkuu kutoka nchini Ubelgiji, ni tayari kwamba kikosi hicho kimekaimiwa kwa muda na Dennis Kitambi ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa timu hiyo chini ya Patrick Aussems, ambako baada ya kuondoka alipewa jukumu hilo la kuiongoza timu katika mazoezi mbalimbali, huku ikijiandaa na mchezo ambao utachezwa mwezi huu wa Disemba, lakini pia mchezo dhidi ya Young Africans utakaochezwa mapema kabisa mwakani 2020 Januari 4. Licha hivyo ni kwamba kiungo fundi wa mpira anayekipiga Polisi Tanzania Baraka Majogoro yupo mbioni kujiunga na Simba kuungana na kocha wake Selemani Matola anayehusishwa kwenda kuwa kocha msaidizi wa Simba. Simba wanaingia katika wakati mwingine tena wa kujiandaa vizuri. Kumbukwe huu ndo mwezi wa dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, kwa maana kwamba mwezi Disemba ambako litafunguliwa rasmi na kuweza kuziruhusu timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho katika vikosi vyao kutokana na namna wanavyoona labda mapungufu yalitokea kunako msimu uliopita, lakini pia kunako mzunguko huu kunako michezo mbalimbali waliocheza, sehemu wanaona kuna mapungufu, manake wana nafasi kubwa ya kufanya marekebisho na kuweza kuongeza chochote kitu ama wakamwongeza mchezaji katika nafasi ambayo ni husika. Lakini sasa kuhusiana na Baraka Majogoro ambaye wanadai yuko mbioni kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia akiambatana na Selemani Matola ambaye anahusishwa kwenda kuwa kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako taarifa zilizonaswa moja kwa moja na vyanzo vyetu vya taarifa hii vinasema kwamba Matola atakapoondoka Polisi Tanzania ataiwa kuambatana na Baraka Majogoro. Hatua hiyo ni kumnasa kiungo huyo, ni lazima itumike nguvu kubwa ya kuvunjwa kwa mkataba wa mchezaji huyo, kwani bado amebakiza miezi 8 ya kutumikia klabu hiyo ya Polisi Tanzania, ambako inaelezwa upande wa Simba hautaki kufanya mambo kwa presha, na jambo lililopo kwa sasa ni kutaka kuvunja mkataba mchezaji huyo ifikapo dirisha dogo Disemba 15. Ikumbukwe bado mapema, lakini siku ndo hivyo zimeyoyoma. Baada ya kufukuzwa kwa Aussems na kibarua kuota nyasi, sasa rasmi Simba wanaanza mikakati mingine ya kuunda kikosi, lakini pia kutengeneza kikosi chini ya kocha atakayepata nafasi hiyo, ikitajwa kwamba Selemani Matola na asilimia zote za kuwa kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo kwa sasa iko chini ya Dennis Kitambi aliyekuwa kocha msaidizi wa Patrick Aussems kipindi akiwepo, kwa maana kwamba ndio tayari tena mambo yamekuwa hivyo, na bodi imeamua ikiwa na takriban watu zaidi ya 10 imeamua na kuweza kumfukuzisha kazi rasmi, ambako barua ilitoka na baada ya barua hiyo kutoka ilisomeka hivi, kwa maana kwamba tunajikumbusha kidogo kuhusiana na kile ambacho kilikuwepo, kwa maana kwamba nini ambacho kimefikisha huku tuliko, nini ambacho kinatupeleka huku tulipo. Barua hii ilisomeka kwa uchache: taarifa kwa umma tarehe 30 Novemba 2019, ambako bodi ya ukurugenzi ya kampuni ya Simba Sports Club imevunja mkataba na ndugu Patrick Wanada J Aussems kama kocha mkuu wa timu ya Simba kuanzia leo tarehe 30 Novemba 2019, yaani mwezi ulikuwa ni mwezi wa 11 hapo, ambako bodi imefikia uamuzi huo baada ya ndugu Patrick Aussems kushindwa kutekeleza majukumu kwa viwango malengo ambayo Klabu ya Simba ilikubaliana naye kwenye mkataba wa ajira, ikiwa ni pamoja na timu ya Simba kushindwa kufika hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2019-2020, pamoja na jitihada za dhati za bodi kumpa ushirikiano ndugu Patrick Wanad J Aussems. Hata baada ya kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, bado kocha ameendelea kusimamia timu bila kujali malengo, ambako Simba imejenga ama imejiwekea yenyewe ari ya mafanikio, nidhamu, ushindani kwenye michuano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Maamuzi hayo ya bodi yanakuja ikiwa ni siku 5 tu tangu kusimamishwa kwa ndugu Patrick Wanad J Aussems masuala ya kinidhamu. Maelezo yaliyotolewa na kocha kwenye kikao cha kamati nidhamu aliyokaa tarehe 28 Novemba 2019 hayakuridhisha kamati hiyo dhidi ya tuhuma za kocha kuondoka kituo cha kazi bila ruhusa ya uongozi wa klabu, ikizingatiwa kuwa kocha alikataa kuiambia kamati ya nidhamu kwamba sehemu alipokuwa, sababu alipokwenda na bila ruhusa. Bodi ikatambua na kuthamini mchango wa ndugu Patrick Wynard Aussems ambao kwenye mafanikio aliyopata katika kipindi chake. Hata hivyo, uongozi unaona ni wakati mwafaka sasa wa klabu kuwania mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Mchakato wa kutafuta mbadala wa kocha mkuu wa timu utaanza mara moja. Vile vile bodi itachagua kocha msaidizi ndugu Dennis Kitambi kukaimu nafasi ya kocha mkuu hadi hapo ambako kocha mkuu atakapopatikana. Taarifa hiyo ndiyo iliyokuwa kiongozi wa taarifa ya kutuelekeza kuhusiana na kuachana tena kibarua hicho, lakini pia Aussems mwenyewe aliposti na kueleza kwamba adhma ya kile ambacho alielezwa na mtendaji mkuu wa bodi, namzungumzia CEO Senzo Masingiza kutokea nchini Afrika Kusini. Sasa baada ya taarifa hizo ni kwamba kumnasa kiungo huyo ambaye anatarajia Baraka Majogoro kwa mkataba wa mchezaji huyo, kwani bado amebakiza miezi 8 kuitumikia klabu hiyo. Lakini yote hayo Simba hawajalishi, na dirisha dogo la usajili lafunguliwa Disemba 15, na wao wako tayari kuweza kunasa sain ya Baraka Majogoro kama Selemani Matola atafanikiwa kutua kama kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania Robert Munisi alipoulizwa juu ya taarifa hizo amesema kwa namna wachezaji wao wanavyojituma haishangazi kuona wanahitajika na klabu mbalimbali. Munisi amesema taarifa ya Majogoro kuhitajika na Simba kwake ni ngeni, ila hilo haliwezi kuwazuia Simba kumsajili mchezaji huyo kama wakifuata taratibu zilizopo kwenye mkataba wa mchezaji huyo. Namnukuu hapa kidogo kuhusiana na hicho anachokizungumza ofisa habari, amezungumzia makamu mwenyekiti Robert Munisi, ambako kwenye mkataba kuna vipengele vya kuingia pia vya kuvunja mkataba. Kwa hiyo kama Simba watataka, wanamtaka Baraka Majogoro na wanataka wakaisome hiyo mkataba ndio wajue waivunjaje. Amesema Majogoro alipoulizwa kuhusu kupata dili hilo, amesema kuna kiongozi wa Simba jina lake Kapuni aliwahi kumpigia simu na kumwambia wanamfuatilia na anatakiwa kuzidi kujituma. Siwezi kusema lolote kwani bado nina mkataba na Polisi Tanzania, ngoja tuone itakavyokuwa, ikifanikiwa sawa, lakini uongozi ndio utakaoamua, alisema nyota huyo aliyepo pia katika timu ya taifa Tanzania. Alipata nafasi ya kuweza kuitwa Baraka Majogoro, alipata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa pia chini ya Etienne Ndayiragije ambaye ni miongoni mwa wachezaji na viungo ambao ni hatari kutoka nchini Tanzania, ambao kwa hakika pia ameendelea kutengeneza moja ya combination nzuri ndani ya Polisi Tanzania, licha kwa sasa Simba kuonyesha nia ya dhati kuweza kumhitaji katika dirisha dogo la usajili kwa msimu huu 2019 pamoja na 20, na yote tunayatazama kuweza kuona katika uchambuzi wa kina, ambako ni taarifa rasmi kwamba kiungo fundi wa mpira anayekipiga Polisi Tanzania Baraka Majogoro yupo mbioni kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Majogoro alipoulizwa kuhusu kupata dili hilo, yeye alisema kuna kiongozi wa Simba yeye alimpigia simu ambako hakutaka kutaja jina lake, Na rasmi sasa huenda muda wowote baada ya dirisha kufunguliwa tukasikia akatajwa miongoni mwa wachezaji walioweza kusajiliwa akiwa ni mzawa, lakini pia kiungo fundi anayejua kuchezea mpira ambaye anajiunga na wekundu Msimbazi Simba, akiwa ni mara baada ya Patrick Aussems Uchebe kuweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho na bodi ya timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako iliamua kwa namna gani pia kuweza kufikia maamuzi ambayo kwa muda fulani iliweza pia kuchukua vuguvugu la hapa na pale kwamba Aussems anaondoka naondoka naondoka, na sasa ameshakwisha kuondoka, timu ikiwa chini ya Dennis Kitambi na mengine mbalimbali. Tunaendelea kuletea katika uchambuzi wa kina, maelezo na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novati, ungene nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, taarifa zetu mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kukaribishe, karibu, hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi katika kuacha maoni yako kama ambavyo watu wengine walioungana nasi, akiwa ni zaidi ya watu wengi kweli kweli ambao tayari wameshakwisha kuungana nasi, ambapo wamekuwa wakifanya katika kuacha maoni yao kila wakati, lakini pia kuchangia kuendana na taarifa husika uliyoipata. Lakini kubwa zaidi, natambua mchango wa Baraka Mwankonda, lakini Emmanuel Mdemi wamekuwa wakiacha maoni yao, Boy Wema miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakiwa na mchango mkubwa kwenye taarifa zetu mbalimbali, Lumui Mwa Mwimbe, lakini pia Abdul Muhaha, Baraka Mwankonda na wengine mbalimbali ambao wameendelea kuwa sehemu ya waacha maoni yetu. Lakini pia mwingine ni Manja Mwaibula na mwingine ni Baraka Enoch, David Mwankatwe, Zahor Rashid na wengine mbalimbali, Eric Simshoka, Mohamed Said na wengine wameendelea kuacha maoni yako, nami nitafanya hivyo kama utakuwa unaacha maoni yako. Karibu karibia wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu hizi mbalimbali. Kwa niaba ya mwenzangu Rehema Kavishe, mimi ni Kevin Nova, tuungane nasi wakati mwingine tena. Hii ni Dream Online TV, we live, we love